Songea TV.
Nataka niwakumbushe maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa alipofungua jengo la TAKUKURU. Alisema hivi, TAKUKURU ni ofisi ya serikali. Hatuwezi tukaacha kazi za serikali zisimame ati kwa sababu wilaya fulani hatujajenga. Kazi za serikali lazima ziendelee. Na akaagiza majengo yote ya serikali pale ambapo TAKUKURU hawana ofisi wapewe ofisi za kufanyia kazi. Na katika kufanya hivyo si kama ni hisani. TAKUKURU ikitumia jengo la halmashauri, ikitumia jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, ikitumia jengo la TARURA, ikitumia jengo sijui la TANROADS, alimradi limejengwa na serikali, TAKUKURU anapopewa nafasi kufanyia kazi pale sio hisani, ni halali yake, maana yeye naye TAKUKURU ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo nataka nieleze hili, nisije nikasikia ati wilaya fulani TAKUKURU wamebanwa, afisi hazitoshi, zitatosha. Hiyo mimi najiuliza, kama wewe si mwizi, unamwona polisi anakuja unakimbia, unakimbia nini kama wewe sio mwizi? Ukimwona mtu anakimbia polisi ujue kuna madudu anayafanya. Kwa hiyo ukimwona mtu naye anataka kukaa mbali na TAKUKURU, kuna madudu anayoyafanya. Uwe jengo ghorofa la 7, uwe nyumbani, uwe wapi, tukipata habari yako tutafuatilia mpaka tuone mwisho. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ilimpendeza na akaniteua nije kufungua jengo hili kwa niaba yake. Namshukuru sana. Ndani ya miaka 5 hii ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli, kiwango cha rushwa kimepungua na ushiriki wa wananchi katika kufichua vitendo vya rushwa umepanda. Kwa kutoa ushahidi kidogo yale ninayoyasema, ripoti ya Benki ya Dunia, World Bank, ya Septemba 26 mwaka jana imeeleza kuwa Tanzania imeongoza kwa kupunguza umaskini miongoni mwa nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Kuongoza maana ni kuwa wa kwanza katika eneo hili. Sisi wa Tanzania kama kuna jambo tunalifanya ovyo, basi kila mtu atalisema ovyo, atalisema hadharani mpaka kila mtu ajue kwamba hili tumefanya ovyo. Yale ambayo tunafanya vizuri hatuyasemei. Mimi naomba tubadilike. Yale mazuri tunayofanya, hivi kama hujajipongeza mwenyewe atakupongeza nani? Ripoti nyingine ambayo inatusifia Tanzania, Benki ya Dunia, iliyoitwa Human Capital, The Real Wealth of Nations, iliyotoka Julai 2019, ilionyesha kuwa umasikini nchini Tanzania umepungua kutoka asilimia 34.4 hadi asilimia 26.8. Hakuna nchi ambayo inaweza kupambana na umasikini kama nchi ile imetawaliwa na rushwa. Tunapambana na umasikini vizuri, tunatoa huduma za afya vizuri, tunatengeneza barabara vizuri, ni kwa sababu rasilimali tulizo nazo, fedha, kodi inayokusanywa Tanzania inatumika vizuri, ndio maana tunapata maendeleo haya.